Karibu 15 tulizokaa hapa zimenifanya mimi kwa upande mmoja au mwingine kuwa dereva, kuwa mwanasiasa, kwa sababu aliniambia mwanasiasa hasa ni yule ambaye anawajua watu wake. Na nyinyi mliopo hapa takriban wote kwa njia moja au nyingine mlinisaidia mimi kuweza kujua, tuseme kuwa mwanasiasa japo ni kwa muda mfupi, hasa pale mliponikutanisha hasa na wananchi ambao ndio tunatakiwa kuwahudumia. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru nyote, kuanzia ngome ya vijana, ngome ya kina mama, ngome ya wanawake, hatuiti ngome ya kina mama, ya wazee, ofisi ya mkoa ya chama chetu, ya jimbo na kadhalika. Kwa namna ya pekee nawashukuru wenye viti wangu wa mkoa na jimbo pamoja na makatibu wao. Ni hao ndio watu ambao pamoja na kwamba tulikutana kwa muda mfupi wengine, lakini ule mtandao wetu ulikuwa kama tumejuana kwa miaka mingi. Tuliaminiana na tulijua yupi ni adui wetu wa ndani, yupi ni adui wetu wa nje, tukawa tunajua kuzungumza kisiasa. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa dhati. Kwa tofauti kidogo itakuja kuwa katika kuongea, kwa sababu bado sijajua kuongea kama mwanasiasa. Na yes, na niliambiwa nichukue kioo niwe nafanya mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaanza kufanya hiyo, lakini itabidi niwe nafanya. Ni ukweli usiopingika. Nazungumza kiengineering very straight, wengine walikuwa wanasema natakiwa niongeze vionjo na kadhalika. Nitajirekebisha tukijaliwa. Uchaguzi huu tuliuanza kwenye jimbo na nashukuru hatukuwa na mgogoro wowote kwenye jimbo. Tulienda vizuri, wagombea wenzangu tuliendelea kushirikiana. Mmoja alikuwa awe ndio campaign manager, lakini alibahatika kuumwa. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la kushukuru kwamba tumeanza tukiwa wamoja, tumemaliza tukiwa wamoja. Na hilo limesababishwa nadhani na kuwa na uongozi mzuri ambao unafuata taratibu tulizojiwekea. Sasa kwenye nyumba hii kulikuwa kuna watu walikuwa nafikiri kama wako ndani ya tumbo langu, maana wakiona sijakula wananiita pembeni, wananificha, wananiambia nikale. Kwa hiyo pia napenda kuwashukuru wakiongozwa na mama yangu Mama Farida na wenzake, ndio Vilevile ndio kila kitu, kwamba yeye alikuwa ni mama, wakati huo pia alikuwa ndio accountant, ndio cashier, ndio financer kwa mambo mengi. Jambo moja ambalo nimejifunza kuliko yote ni kwamba watu wengi wanasema uchaguzi ni gharama. Lakini mimi katika kambi hii, mimi sikujitayarisha kuja kwenye uchaguzi. Ni jambo lilitokezea. Kuna wengine wanajipanga miaka 5 iliyopita kwamba nitaenda kwenye uchaguzi. Watu wanasema uchaguzi ni gharama, ni kweli, lakini mimi naamini zaidi uchaguzi ni watu. Kwa sababu uchaguzi huu sisi hatukuwa na pesa. Na nguvu yetu kubwa ilikuwa ni sisi. Pamoja na kwamba tumewacha wakati mwingine wengine wana madeni madogo madogo, wamekopa nauli za watu, lakini utu wetu ndio uliotufanya tufike hapa tulipo. Kwa hiyo tusiwe na mtazamo moja kwa moja kwamba uchaguzi ni gharama tupu. Ni lazima iwe uchaguzi ni watu ndio namba moja, ile pesa inakuja kusaidia tu, lakini uchaguzi ni watu. Na kwa maana hiyo ndio tumefikia nguvu iliyotumika jana kwa mfano, au hizi siku 12 hizi tulizopita, ni kwamba ilionyesha kwamba uchaguzi ni watu. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa ukamwaga pesa ukapata kura 6 au 79, au sio? Kwa hiyo hapa kuna wengine hapa hawapo.
Kumbe mwanasiasa bwana, kumbe mwanasiasa bwana.
Naam? Kuna wengine hapa hawapo, lakini mchango wao, wengine dua zao tu huko waliko. Kuna mzee mmoja nafikiri ni mshika fedha wa wazazi, takriban kila siku ananipigia simu kuniambia jitihada. Je, hayupo hapa Zanzibar wala Pemba. Lakini walioshiriki katika hili ni watu wengine ni tuliomo humu, wengine wako nje kwenye magari huko, wengine wanalinda, lakini huo ndio uchaguzi. Na kwa sababu hiyo Mimi nilizungumza na katibu wa jimbo, tujitahidini chaguzi zinazofuata jimbo na mkoa, tujitahidini kuweka misingi kwamba isiwe pesa ndiyo msingi wa uchaguzi, hasa ile chaguzi za ndani zile. Tujitahidini uchaguzi uwe ni mtu mwenye uwezo, mwenye kutakiwa kwa wakati ule, uwe ndio uchaguzi. Nadhani kama ilivyotokezea kwangu, mimi sikuwa na pesa wala sina pesa za kusema nitawalipa watu kiasi fulani, lakini watu tulikubaliana na wakanikubali, wakanisaidia, na hilo nashukuru sana kutoka ndani ya nafsi yangu. Ahadi ni vibaya kutoa ahadi.
Alisema Mwalimu Seif.
Alisema kama una uhakika wa kitu ndio uahidi, kama huna uhakika, hata kama umekusudia kukifanya, alisema kiache, utakuja kuwafurahisha watu, isiwe ahadi. Kwa hiyo mimi nia ya dhati ninayo ya
Kuonana na sie. Kuonana na sie baadaye.
kuonana na nyinyi, ikiwezekana kukupeni bahshish, lakini siwezi kuahidi kwa sababu ni jambo ambalo siwezi kusema nitalifanya vipi. Ninachoweza kuahidini ni kwamba utu wenu thamani yake kwangu hauwezi kulipika, na malipo yake ni kuhakikisha kwamba zile ahadi mlizonisaidia kuzitoa kwa wananchi, nyingine za kweli, nyingine za uongo kidogo, ndio tutajitahidi kadri inavyowezekana isiwe uongo tena, kadri inavyowezekana. Kuna watu wamenitumia message wengi, watu mashuhuri, akiwemo kwa mfano Madam Fatma Fereji, anambia muwe very careful na zile ahadi mnazozitoa, ikiwezekana msizoweza kuzitekeleza ndio wananchi wanaanzia hapo. Nikamwambia sisi tunaweka hizi ili tujitahidi tuwatendee watu vitu vizuri. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha kwamba zile ahadi tulizozitoa siri na dhahiri, kuna nyingine mliwaahidi watu nikiwa mimi sipo, tujitahidini, hata kama tumewadanganya tu, atakuja mwakilishi, tujitahidini tuende, kwa sababu kuna wengine najua tulikuwa tunasema kuwafurahisha tu, tusifanye hivyo. Tujitahidini tutenge mwenye nyumba hii, hatuna cha kuwalipa. Mtu kukupa nyumba yake kama hii, kukaa ikawa hakuulizi chochote, ni vitu ambavyo haviko sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaushukuru uongozi wa Shenge Juu akiwemo Sheikh Musa pale na wenzake, na Bi Rahma hayupo hapa.
Hayupo kadharurika.
Bi Rahma na wenzake pia walichukua juhudi ya ziada kutusaidia kuishi vizuri hapa. Kwa hiyo nadhani haitokuwa mara ya kwanza, tukija tukihitaji tena watupe tena kwa michaguzi zinazokuja. Wengine wanasema wanatabiri chaguzi kabla ya Ramadhani kutangazwa. Kwa hiyo nashukuru sana. Asanteni sana.
Nianze kwa kusema kwamba kwanza shukurani zangu za dhati, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ziende kwa wenyeji wa Shenge Juu. Naomba nianze kwa wenyeji wa Shenge Juu kwa sababu wao haya yote tuliyoyafanya na haya matunda tuliyoyapata, kama si nguvu za Mwenyezi Mungu na wao huruma zao na imani zao kutuweka hapa na wakatulea, basi tusingeweza kuyafanya yote tuliyoyafanya, kwa sababu tungepewa nyumba hii tukakaa, lakini wa mtaa wakasema hapana, tungeweza kuishi. Lakini tumekaa hapa, wametupokea alhamdulillah, tumepata mashirikiano makubwa. Hakuna mtu nadhani aliyekunywa hata upele hapa, au yupo? Kwa hivyo tumeweza kufanya mambo yetu kwa wasaa mzuri, kwa kujiamini, kwa furaha, hatukuwa na shida yoyote alhamdulillah. Tunashukuru sana wenzetu wa Shenge Juu jamani.
Mashallah.
Lazima Mwenyezi Mungu insha Allah kwa uwezo wake atakulipeni kheri.
Amin, amin.
Lakini la pili, naomba niwashukuru watendaji wote waliomo humu ndani na walioko nje. Naamini kwamba wengine hawakuwepo katika kazi hii ambayo imefanywa kwa muda mrefu. Tumekaa hapa, tumefanya shughuli zetu mpaka tumefikia mafanikio. Nawashukuru watendaji wangu. Mwanzo ilipoanza shughuli hii sikuwepo, na hata hapo niliporudi sikuweza kufika hapa kila siku kutokana na mambo mbalimbali, kutokana na hali yangu, lakini pia pengine kutokana na usafiri. Wakati mwingine usafiri unachukuliwa, unakuja huku unafanya kazi, na katibu wewe bakia huko kwanza, sio uko kazini. Lakini watendaji waliokuwepo hapa wamefanya kazi kadri ya uwezo Mwenyezi Mungu aliowajalia. Nawashukuru sana na nawapongeza sana sana sana. Naomba mashirikiano haya mlioyaonyesha, basi insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie mashirikiano haya yawe ya kudumu.
Amin.
Yawe ya mapenzi makubwa, yasionekane kama ni ya muda, yawe ya kudumu.
Amin.
Tuendelee kupendana, tuendelee kusaidiana kwa kila hali.
Amin.
Umoja huu Mwenyezi Mungu auengeenge inshallah. Tusaidiane, si kwa uchaguzi tu, lakini kila lile ambalo litatokea basi tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu anatuleta pamoja kwa maana ya kujenga mapenzi, ni kwa kujenga upendo. Shughuli yetu hii isingefanikiwa kama hatukuwa na upendo na umoja, tukashirikiana tukaweza kufanikisha. Najua mmefanya kazi katika mazingira magumu, najua mmefanya kazi katika kipindi kigumu, lakini alhamdulillah kwa nia zenu safi basi tumefanikiwa. Kama si nia safi tusingefanikiwa. Mwenyekiti, naomba niseme kwamba watu hawa ambao wamefanya kazi hii wameacha shughuli zao mbalimbali, wameacha majumba yao kama alivyosema kwamba wengine wameacha waume zao, wameacha wake zao, lakini wakapiga kambi hapa. Mbu, kupata, kukosa, shida, raha, lakini wakasema hili ni letu, lazima tuwe na sisi tutaendelea kufikisha ujumbe zaidi. Lakini jengine, kabla sijamaliza mwenyekiti, naomba niseme kwamba nimpongeze babangu Omar ambaye ni mwakilishi wetu mteule, nategemea inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu karibuni atakula kiapo. Tumtakie dua, Mwenyezi Mungu amfanikishe, ampe nguvu na wepesi, akawatetee wananchi wa jimbo la Pandani na wananchi wa Zanzibar. Lakini pia Mwenyezi Mungu ampe nguvu na wepesi katika kutekeleza majukumu yake, na ampe nguvu na wepesi katika kutekeleza ahadi zile ambazo zinatekelezeka, na zilizokuwa hazitekelezeki basi turudi tukaziombee radhi. Lakini nauagiza uongozi wa jimbo la Pandani, Mheshimiwa Omar ni mwakilishi wetu, mwenyewe kasema ni mtoto kisiasa, lakini naamini hana utoto wa hivyo. Lakini Waswahili wasema mtu haoni mwezi pekee. Nyie ndio mlioko huku katika maeneo, mnapomuona anateleza basi msiache kumwita, mkamweka vikao, mkamwambia mheshimiwa, hapa unakwenda sivyo. Tusikae mitengoni tukawasema viongozi wetu, hilo lisije likajitokeza. Na kuombeni sana. Na pengine si wananchi wa jimbo la Pandani au si viongozi wa jimbo la Pandani, hata si wengine wa majimbo mengine tunaweza tukawa na maneno maneno, ni kawaida ya mwanadamu, au sio? Lakini tusifanye tunapomuona, kwa sababu tayari ni kiongozi wa chama. Hii ni message kwamba 2025 watasema pale tulipita tulipishana kwa kura kidogo tu, kwa hivyo jimbo lilikuwa ni letu, wakafanya manyago yao tena. Tujitahidi sana, tujitahidi sana kuwakamata wanachama wetu, tuwe nao. Wako wale wazembe wazembe, lakini tuwashike wako. Au 17 aliyopata Masudi yale, lakini kanaambua kampata 79.
97.
97 ndio alizopewa,
79.
lakini yeye mwenyewe kampigia mwisho akasema ninapata kura 17 zile kagaiwa.
Ndio.
Yeye kapata kura ngapi? Kwa hiyo tafadhali jitahidi sana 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 kuwakamata watu wetu. Mwenyekiti, muda usikuwa mrefu, adhana ishaadhiniwa, mie yangu yanatosha. Mie nikiwa si jambo mtanikuta ofisini, aliye na shida nyumbani kwangu pia napatikana. Kama mtu ana shida asiningoje ofisini, siku nyingine naweza kutoka, siku nyingine siwezi kutoka, lakini kusema naweza sana.
Inshallah Mungu atusaidie.
Siwezi kutembea tu, natembea kwa shida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kama kusema naweza, kula naweza, kulala naweza.
Na kutembea Mungu atakujalia uweze.
Amina. Allahumma amin.
Ushatarata maelezo katibu wetu wa mipango Abdalla kashayasema, katibu wetu wa mkoa kashayasema, mwenyekiti wa jimbo kashayasema, na kila tulimpa fursa hapa kashasema.
Jamaa nje huko wewe, mbona unazungumza mno?
Kwa hiyo haina haja tena ya kusema mengine, yaliyosemwa ni kwamba yashatosha.
Kufanyiwa kazi tu sasa.
Sasa ni kufanyiwa kazi. Nataka niseme tu moja kwamba jana tuliingia kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao uliandaliwa mwanzo kama kuna uchaguzi unakwenda vizuri, Kwa hiyo tumekwenda mpaka hatua ya kupiga kura, ikawa kuna mambo kidogo si mazuri, lakini kwenye kuhesabu kura na matokeo yake ikawa mambo ni mabaya. Sasa mawakala wetu hakuruhusiwa kuona kura, walikuwa waambiwa tu moja hii ya nani ya nani zinaikuwa pembeni. Mawakala wetu wawili, afisa wetu mmoja uchaguzi alikamatwa na kuwekwa ndani, tunalani hilo jambo. Wakala wetu mmoja kachukuliwa kituoni mapema na mkuu wa mkoa, kaekwa ndani bila kufanya kosa lolote, na hilo pia hatukubaliani nalo, tunalilani. Sababu ni moja ya vitisho ambao kipindi hichi viongozi wetu wakuu katika nchi mambo ambayo hawakubaliani nayo. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama ACT Wazalendo tunaviambia vyama vyote vyoko Tanzania viwashawishi wananchi wawaunge mkono kama tunavyowashawishi sisi wananchi wanatunga. Sasa kwa Pemba hii au kwa Wete hii, tunatufahamiane, hakuna tena nafasi ya kuibiwa ushindi wetu kwa njia yoyote. Tufahamiane, hakuna nafasi ya kuibiwa ushindi wetu kwa njia yoyote. Na jana ilikuwa kwamba tayari tuibiwe ushindi wetu, lakini kwa umahiri wa viongozi wetu ambao tulikuwa nao na wengine ambao hawakuwekwa hapa, ndio ilibidi ushindi wetu japo kwa ulikatwa, lakini leo tuwe na mgombea, tuwe na mwakilishi katika sehemu hii tulio. Nataka niwaambie kwamba matokeo haya ya uchaguzi yaliyotangazwa na tume yametangazwa kule Unguja saa 12:30 na afisa habari wa tume, wakati watu hawajatoka vituoni na masanduku ya kura. Kwa hiyo pale kwa Mchina hakukuwa na majumuisho. Tufahamiana? Siku zote akitangazwa mshindi katika wajimbo anatangazwa pale pale, anapewa certificate yake pale pale. Viongozi wetu walichukua juhudi zote. Tumpongezeni sana kiongozi wetu wa chama Zitto Kabwe, tulikuwa naye hapa na alifanya kazi kubwa sana. Tumpongezeni sana makamu wetu mwenyekiti wa chama Babyuma, tulikuwa naye hapa. Tumpongezeni sana ndugu yetu kiongozi wetu Salum Bimani, tulikuwa naye hapa. Viongozi wengine kadhaa wa kadhaa akiwemo mratibu. Baada ya kuona matokeo vituoni hatupei fomu, mratibu aliamua kumpigia mwenyekiti wa tume moja kwa moja na akasema, hapa leo kama hatupei fomu katika vituo, na hapa ndio mwisho wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tuko wapi? Tuko Pandani. Baadaye ndio tukaanza kusikia Maziwani zishatoka, sijui wapi zishatoka, wapi zishatoka, lakini Pandani na Kiungoni waligoma kata kata kutupa fomu. Kwa hiyo wenzetu hawakujitasha na uchaguzi, bado wana yale mazoea ya kufanya vurugu na kuondosha amani iliyopo. Sisi hatuko tayari kuondosha amani, na ndio maana jana tulikuwa wakali kuwazuia watu watulie. Umefahamiana? Ingawa wenzetu walikuwa wanatuchokoza ili tuje juu ionekane kwamba sisi tunachafua amani. Sasa sisi hatuko tayari kwa kuchafua amani. Tuliwatumia viongozi wetu wa juu kuhakikisha kwamba jambo hili linamalizwa kama wananchi waliofanya maamuzi, na alhamdulillah walifanya hiyo kazi. Matokeo yake japo kwa uchache wake kwa kura tulizopata na asilimia tulizopewa, baada ya kwamba tulikuwa na mgombea, sasa hivi tunamwakilishi. Sasa kilichotokea nini? Mgombea aliambiwa, alikwenda kwenye majumuisho, akufika watu wanaondoka, akapigwa simu nchi ofisini saa 2:30 uje uchukue certificate yako. Tumeenda sasa saa 3, mlango na kufuli 4. Wafahamiana? Tumempigia muhusika asema mimi niko Micheweni nina kazi, nitachelewa sijui vipi sijui vipi. Tumemuuliza, je, tuweza kukufuata huko kwa shehe? Asema kama mwaweza nchoni. Tumewasha gari tumeenda Micheweni. Uchaguzi umefanyika Wete, lakini tuende wapi? Micheweni. Kwa hiyo tumemfuata Micheweni tukiongozwa na Bimani na mimi na katibu na wenzetu wengine, tumeenda tumepewa cheti chetu cha ushindi. Tumefahamiana? Kwa hiyo sasa ndugu Omar Faki Hamadi ni mwakilishi halali mteule wa jimbo la Pandani. Tupo. Sasa juhudi hizi zilifanywa na sote. Tulikuwa na timu hapa, Ambayo ilikuwa kila siku inakutana kwa ajili ya mikakati. Kulikuwa na timu zile za watu 80 ambao ilikuwa kila siku kwa muda siku nafikiri 11, nyumba kwa nyumba, wengine ni wazee, wengine ni wadogo bado, katika hali kama ya kila aina. Wengine wanakaa Mtambwe, wengine sijui wanakaa wapi Uganda, lakini tulishirikiana kwa hali na mali mpaka hili tumefanikiwa. Sasa katika kukutana kwetu sote hapa katika siku zote hizi, kuna kukasirishana, kuna kuchukizana. Kwa mwingine aje hapa akifika kashachoka miguu ya mwaka moto na ataka kwenda tena sijui sehemu gani, akifika hapa ni mkali kama pilipili. Jamaa tufahamiana au kweli? Kwa hiyo maneno ikawa watu yapandana. Jamaa tufahamiana. Kwa hiyo mimi naomba sana tusameheane, sababu sisi ni binadamu na shughuli zilikuwa ni nzito na kubwa. Leo ingekuwa kwamba tulilegea tukaporwa jimbo letu hapa sasa hivi ingekuwa kila mmoja hawezi kusema, au si kweli? Lakini tumekazana, tumeshirikiana, tumelitetea jimbo letu. Sasa nataka niseme kwamba katika mkoa huu tuna majimbo matano. Ni jimbo moja tu lililokamilika mbunge na mwakilishi. Majimbo yote yana mapengo. Pandani kuna pengo, Gando kuna mapengo mawili, Wete kuna pengo. Wote au siku yoyote anaweza akaja Pemba. Tufahamiana? Kuna watu bado roho zao zina kutu. Tukamsikie vizuri? Bado roho zao zina kutu. Sasa tunataka siku atakayokuja hapa Pemba tuioneshe dunia kwamba Othman Masoud kaja Pemba, kaja kwao na kakutana na Wapemba wenzake na watu wa kwao. Jamaa tufahamiane? Tumfanyie mapokezi ya aina yake. Tushirikiane na mkoa wa Micheweni na mkoa wa Chake Chake na mkoa wa Mkoani, lakini kuhakikisha kwamba siku tunaifunika Pemba. Twafahamiana? Lakini pamoja na yote, ende Mkoani, ende Micheweni, ende Chake Chake, lakini mwenyeji ni nani? Ni Wete. Sasa tuanze kujiandaa sie kabisa watu wa Wete. Tupo? Tuanze kujiandaa sie kabisa watu wa Wete, ili wale ambao wanahisi kwamba labda halikuwa chaguo au vipi, basi waone kwamba wapotee. Lakini la mwisho, wale ambao walitegemea wataivuruga kambi hii, watafahamiana, hawakufanikiwa. Watafahamiana? Sote tuliokuwa hapa tulikuwa wamoja, tulikuwa imara, tulikuwa makini. Kwa nataka nipongeze kamati ya uongozi.